Mambo vipi forex traders, karibuni tena MPG Forex, na kama kawaida tunatoa mafunzo kuhusiana na forex, tunatoa mbinu mbalimbali zinazokusaidia wewe kuweza kuspeculate masoko na kuweza kujua kwamba ni wakati gani wa kuuza, ni wakati gani wa kununua. Leo nataka nikufundishe ama nikuelekeze platform ama software saba ambazo forex trader anazihitaji popote pale duniani. Ukiwa kama forex trader, haijalishi hata ukiwa stock trader, ukiwa cryptocurrency trader, unahitaji hizi platform saba muhimu sana ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanya decision iliyokuwa na asilimia nyingi ya ushindi. Na bila kupoteza muda, nianze moja kwa moja na platform namba 1 ambayo wewe unahitaji kama forex trader. Hapa tunazungumzia trading platform. Wewe kama forex trader unahitaji kitu cha kwanza kabisa, unahitaji trading platform. Hii hapa tuna deal na MetaTrader 4 pamoja na MetaTrader 5. Utachagua wewe kama unahitaji au kama unaona MetaTrader 5 inafanya vizuri kwako utatembea nayo, kama unaona MetaTrader 4 inafanya vizuri pia unatembea nayo. Lakini hizo ndo trading platform unazozihitaji. Naposema kwamba unahitaji trading platform, inamaanisha unahitaji MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Hapa ndo tunapofanya execution kwenye MetaTrader 4, MetaTrader 5. Hapa ndo tunapo trade, hapa ndo tunapo analyze chart, tuna manage account na kuweza kutrade, kubuy au kusell kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Sasa tukiachana na hiyo, tunakuja kwenye platform ya pili ambayo wewe kama forex trader unahitaji sana kuweza kufanya decision kwenye trade zako, na hii ni charting software. Unahitaji charting software. Unaona, ninapozungumzia charting software hapa ninamaanisha kwamba nazungumzia TradingView. TradingView ni platform ambayo inakusaidia wewe kuweza kuanalyze chart, umeona, kuweza kutumia technical indicators, kuweza kuspot trend line, umeona, na kuweza kuangalia mbinu mbalimbali za kiteknikali, umeona, kwa sababu TradingView inakupa tools nyingi sana zinazokusaidia wewe kuweza kupima trend line, umeona, channel, umeona, sijui triangles, na inakupa tools nyingi sana pamoja na indicators kama MACD, sijui RSI, hizo moving average na nyinginezo. Unaona, kwa hiyo hapo unahitaji charting software ambayo tumeshakubaliana kwamba ni TradingView ndio inafaa sana kwa hii kazi ya kuweza kuanalyze. Na kitu cha tatu kabisa ambacho unakihitaji kama forex trader, unahitaji economic calendars. Calendars ndo kitu pekee ama platform pekee ambayo itakupa wewe matukio ya kiuchumi duniani kote, matukio yote ya kiuchumi, labda kama nchi fulani kutokuwa kuna tukio fulani, labda kutokuwa kuna ushushwaji ama upandishwaji wa riba, utapata kwenye hii economic calendar. Au labda kama kutokuwa kuna GDP ya nchi fulani imepanda au imepungua, sijui employment and unemployment, hizo details zote unazipata kwenye economic calendar. Hii ni kalenda ya kiuchumi. Hii ni kalenda ya kiuchumi. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana. Binafsi mimi huwaga natumia Forex Factory, lakini zipo nyingi mno. Kuna MyFXBook, zipo nyingi sana ambazo zote purpose yake ni moja, ni kutoa taarifa za kiuchumi duniani kote zinazoendelea kwenye nchi mbalimbali. Tool namba 3, unahitaji news feed service. Unahitaji news feed service. Unahitaji platform ambayo itakuwa inakupa news sasa. Unaona, news mbalimbali kuhusiana na stock, kuhusiana na currencies tofauti tofauti tofauti. Umeona, kuna platform ambazo huwa specific zina deal na kutoa news ama taarifa tofauti tofauti. Umeona, kwa mfano kuna platform inafahamika kama investing.com, kuna Bloomberg, kuna zipo nyingi nyingi sana, lakini mara nyingi mimi huwa na deal na investing.com. Unapata detail tofauti tofauti. Kuna tukio fulani la kiuchumi, labda benki fulani, benki kuu ya nchi fulani imetangaza kushusha au kupandisha riba. Unapata hizo details zote kwenye hiyo platform ambayo tunaifahamu kama news feed. Hii ni platform ya kukupa news za currency au news za stock. Umeona, ila mimi natumiaga investing.com, lakini zipo nyingi sana. Utafanya uchambuzi wewe mwenyewe na utajua ni ipi utembee nayo. Kitu cha tano ambacho ama platform namba 5 ambayo forex trader unahitaji sana ili uweze kufanikiwa kwenye mambo yako ya trading, unahitaji risk management tool. Hii ni tool namba 5 kwenye list yangu. Risk management tool hapa nazungumzia vitu kama position size calculator, pip calculator. Kuna calculator tofauti tofauti ambazo zinapima risk to reward ratio. Umeona, risk to reward ni ile kwamba na risk kiasi gani ili nitengeneze kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo kuna tools ambazo zinakurahisishia badala ya wewe kuumiza kichwa na kuanza kuchora chora, unatumia tools maalum ambayo unaweka entry zako, inakuletea detail kwamba hapa risk to reward inafaa ama position size calculator unaweka tu entry zako, umeona, na mtaji wako, inakuletea detail ambazo unatakiwa wewe labda utumie lot size ngapi au ufanye.
Ufanyaje, uingie kwenye entry ipi? Na hiyo tunaifahamu kama risk management tool. Ni tool ambazo zina manage, zinakusaidia wewe kuweza kumanage risk kwenye unapokuwa una trade kwenye haya masoko. Na hiyo ni tool namba 5. Lakini tukija kwenye tool namba 6, hapa sasa tunamzungumzia brokerage account ama broker account. Account ya broker, unahitaji account ya broker. Mabroker wapo wengi wengi sana. Umeona, broker ndo hawa tunaosema labda Exness, XM, kuna AvaTrade. Zipo kampuni nyingi sana ambazo ni brokerage account. Unafungua account ya broker, ukishafungua hiyo account ya broker, moja kwa moja unaenda kuingiza kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Umeona, trading software nilokuambia namba 1 kabisa ile. Ukishaingiza kule details zako, basi unakuwa na uwezo wa kupress trade, kubuy, kusell, umeona, lakini pesa unakuwa una deposit kwa broker. Broker yeye ndo anayekuruhusu kutrade, yeye ndo anayekuingiza sokoni. Hicho ni kitu namba 6 na ni kitu very very important, brokerage account. Bila account ya broker hauwezi kutrade, hauwezi kupress trade. Hata ukiwa na trading, I mean MetaTrader 4 au MetaTrader 5, hautoweza kupress trade. Unaweza ukacheza na demo tu labda, lakini kwenye real account, ili ufungue account real ni lazima umtumie brokerage account, lazima ufungue account ya broker. Umeona, na brokers wapo wengi sana. Kama unapata shida kumtambua broker ambaye ni trusted, basi hakikisha unapita kwenye description ya hii video, nitakuwekea link ya broker ambao mimi nawatumia na ambao na trust. Tukija kwenye software ama platform namba 7 na ya mwisho kabisa ambayo unaihitaji sana wewe kama forex trader, hii ni trading journal. Hii ni trading journal. Unahitaji platform ya trading journal. Zipo trading journals nyingi sana. Hii kazi yake kimsingi ni kutunza kumbukumbu ya trade zako zote, kukupa analysis kwamba mwezi huu umefanyaje, umeperform vipi, mwezi huu umeperform vipi, kwa sababu inakuwekea rekodi ya trade. Kila trade unayochukua inakuwekea rekodi yake. Then baada ya muda fulani, labda mwezi au miezi miwili, unakaa chini unaanza kufanya analysis ya wewe mwenyewe, unaanza kuangalia kwamba mwezi huu nimeperform vipi, nime win trade ngapi, nime lose trade ngapi na vitu kama hivyo, nime win kwa nini, nime lose kwa nini. Umeona, hiyo hilo ni somo lingine sasa ambalo tutajifunza kwenye wakati mwingine. Lakini kimsingi unahitaji trading journal ili kuweza kutrack taarifa zako. Ni kama vile mfanyabiashara ambavyo anahitaji daftari ili aweze kutunza kumbukumbu za biashara yake. Mtu kaja akanunua kitu fulani, anaandika, anajua kabisa kwamba siwezi nikasahau. Na wewe kama forex trader huwezi ukawa unachukua tu trade ovyo ovyo bila kuweka kumbukumbu, kwa sababu mwisho wa siku kuna trade ambazo utawin na kuna trade ambazo utalose, alafu hautojua kwa nini umewin, kwa nini umelose. Ila ukiwa unaweka kumbukumbu itakusaidia sana wewe kuweza kujiassess na kuweza kila siku kufanya development ili kuwa trader bora zaidi. Umeona, na hiyo unaweza kuifanya kwa kupitia trading journal. Hapo hizo ni software ama tools 7 muhimu sana kwa forex trader ambazo unazihitaji ili uweze kufanikiwa kwenye hii biashara. Lakini pia nitakupa bonus ya tool nyingine ambayo itakuwa ni namba 8, ambayo hii inafahamika kama VPS. VPS ni Virtual Private Server. Hii ni server ambayo inakusaidia wewe kuweza ku-execute order kwa haraka bila kufeli, bila kupata shida ya network. Una execute kwa haraka sana. The moment una press buy au sell, wakati huo huo order yako inaingizwa sokoni na broker kwa uharaka sana, kutokana na kwamba unatumia hii VPS. Umeona, Virtual Private Server.